Ndugu zangu, lazima mkubali kujiuliza kwamba tumekuwa sisi kama Wizara ya Maji mmetuona tukikagua miradi ya maji kwa maana ya matenki ya maji, kufurushana na wakandarasi kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini lazima mjiulize, hivi haya maji masafi ambayo tunayotumia yanakwenda wapi? Kwa hiyo tumepewa takwimu hapa kwamba haya maji tunayoyatumia kwa matumizi ya maji ya kunywa, kuoshea vyombo ama kuoga na matumizi mengine wa kadha wa kadha, lakini swali la kujiuliza, yanakwenda wapi? Tunaambiwa kwamba 80% ya yale maji ambayo tunayatumia basi huwa maji taka. Kwa hiyo maji taka tusipoyawekea utaratibu mzuri, maana yake tunaingia katika eneo zima la uchafuzi wa mazingira. Na uchafuzi wa mazingira umekuwa na athari nyingi sana, na mazingira yana tabia moja tu. Ukiyalinda yatakulinda, lakini usipoyalinda yana sababu ya kukuadhibu. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba swala la uchafuzi ama kukabiliana na mazingira tunakwenda nalo vizuri. Eneo hili hasa la usafi wa mazingira kwa maana ya maji taka ni eneo kama wizara, kwa kweli dhati ya moyo, kama kiongozi wa wizara hatujafanya vizuri. Ni eneo ambalo uwekezaji wake hatujawekeza kwa kiwango kikubwa sana. Nitawapa mfano. Katika jiji hili la Dodoma tuna kata takriban 41, lakini mtandao ambao umeweza kufanikiwa na kufikiwa na eneo hili la mtandao wa maji taka ni kata 14 tu, na inatupa 20% tu ya mtandao huo wa maji taka. Leo tuna maji ya Nzuguni, lakini tuna mpango wa ujenzi wa bwawa la Farkwa. Ni kwa ajili ya kuhakikisha jiji la Dodoma linakuwa na maji. Leo kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Je, maji hizo na jitihada ambazo zinazofanywa, maji haya ya maji taka yanaelekea wapi? Nafikiri huu ni muda mwafaka. Unaweza ukajiuliza tuanze lini, lakini Mheshimiwa Rais amesema tuanze sasa. Haya ni maono mema ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha swala la miundombinu ya maji taka basi iende sambamba na ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya watu kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ujenzi wa mradi huu tunaambiwa tuna package mbili, tuna awamu ya kwanza na awamu ya pili. Awamu ya kwanza ni jambo zima la usanifu. Usanifu wa mradi, mradi uweje? Mabwawa yanatakiwa yawe wapi? Mabwawa haya, kwa maana huu ni mradi mkubwa, utaweza kujenga mabwawa 16. Na mabwawa haya yatakuwa na uwezo wa kutibu maji lita milioni 20. Haijawahi tokea. Mpigeni makofi mengi sana Injinia Haruna. Huu ni mradi mkubwa ambao utakuwa kazi hii tu package moja tu ya usanifu unatumia zaidi ya bilioni 12. Leo tumesaini hapa. Lakini huyu bwana ana kazi ya miezi 13 kwa ajili ya kuusanifu huu mradi. Akisha usanifu huu mradi, maana yake sasa tunaenda kumpata mkandarasi. Mkandarasi naye atapewa muda wa miezi 36 juu ya utekelezaji wa mradi huu. Sisi viongozi wa wizara hii ya maji, sisi jukumu letu kuhakikisha kwamba tunausimamia. Mhandisi mshauri ameshapata kazi, hana kisingizio, na katibu mkuu ameeleza bayana kwamba hatutaki tena bra bra maneno hapa, ni tunachotaka ni utekelezaji tu. Kwa hiyo tutaupa usimamizi wa ukaribu kuhakikisha kwamba usanifu unakamilika kwa wakati, na tutafurahi zaidi kama tunauweza kuwafanya huu usanifu hata chini ya miezi hiyo 13, tutafurahi zaidi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri wahandisi wetu washauri kwa maana ya DOHWA, na imani kazi hii mkiifanya vizuri, basi mna kazi nyingi zaidi kuzipata katika wizara yetu ya maji. Tunaamini uhandisi ushauri utafanyika kwa wakati na utazingatia viwango vinavyotakiwa, lakini pia uende sambamba na upatikanaji wa mkandarasi kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuahidi kwa maana ya kaimu wetu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wetu Sisi tutaufanyia kazi na tutausimamia kwa ukaribu, kwa sababu ni mradi ambao ahadi yake ulikuwa wa muda mrefu sana. Ni mradi ambao utekelezaji wake uliahidiwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wali mtamu sana kwa maini, ukikaa sana unakuwa kipolo. Kipolo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinaumiza tumbo. Kwa hiyo hii ni nia njema ya rais wetu, na sisi kama viongozi wa wizara, nikiwa na naibu waziri wangu hapa, hatutokuwa kikwazo. Kwa hiyo Dodoma mmeona jitihada, juzi tulikuwa Nzuguni. Tuna mradi wa muda mfupi kabisa wa zaidi ya bilioni 5, ambapo tuna visima zaidi ya 5 pale ambao venye uwezo wa kuzalisha maji zaidi ya lita milioni 7, ambapo wananchi takriban 75,000 watanufaika maeneo ya Nzuguni, maeneo ya Kisasa, maeneo ya Swaswa na mpaka Ilazo pale ninapoishi mimi mwenyewe. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba jamani. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, lakini mkurugenzi Joyce Msiru tunakupongeza sana. Huu ndio mwenendo ambao unatakiwa uende. Mama Kemikimba, ni muda mfupi sana umekaa katika wizara. Mimi nasema unaupiga mwingi afu mpira unaondoka nao mwenyewe.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.